Mzee huyu Mithika Linturi ya kwamba sisi hatuombi msamaha, sisi hatumuombi msamaha ama hatukuji kumpembeleza sana. Ile kitu tunataka kumwambia ni ajue ya kwamba yule mtu anachezea Kithure Kindiki aelewe kwanza ni mtu amesoma vizuri kumliko ya, na ajue ya kwamba wakiwa hapa Kenya wakiwa nakula viti ya watu, Kithure Kindiki alikuwa lecturer na hata alilecture mpaka nje ya nchi yetu.
Ni kweli.
Kwa hivyo huyu mtu ana uchafu wote, ako sawa, na ndio unaona ile kazi wanafanya kazi wakiwa ikionyesha kwamba kichwa iko sawa.
Iko sawa.
Kwa hivyo mzee Mithika Linturi, vumilia na uende nyumbani pole pole, pumzika pole pole.
Pole pole, apumzike tu pole pole.
Ulipewa kazi na serikali ya Samuel William Ruto wakiwa na Kindiki na ulishindwa na kuifanya. Badala uletee watu wa Meru fertilizer wa kuheshimu kama kiongozi wao, ulienda kuwatafutia mavi ya punda, alafu ndio unawaletea eti ya kwamba ni fertilizer.
Ni fertilizer.
Mpaka rais mwenyewe akaona kweli unaharibu nchi yake, akakwambia tulia, enda nyumbani.
Nyumbani.
Saa hiyo wakati umeenda nyumbani ndio sasa umepata nafasi ya kuona hii serikali ni mbaya.
Ni mbaya.
Enda nyumbani polepole mzee Mithika Linturi, na uheshimu serikali ya Samuel William Ruto, na uelewe ya kwamba Tharaka wako Meru na Kithure Kindiki ndiye kiongozi wa Mount Kenya saa hii.
Ruto. Yes.
Wewe Mithika Linturi ulishindwa mpaka ukashindwa na mwanamke. Wakati ulikuwa unataka gavana, ukajaribu ukashindwa na mama.
Mama.
Sasa unaongea juu ya nini na unaambia watu nini? Mtu ambaye anashindwa na mama.
Na mama.
Yeah? Tangu Kindiki aanze hii line yake ya kampeni, umewesikia siku moja ameshindwa?
Hakuna.
Sasa Mithika Linturi, kama umeshindwa na serikali, tulia, enda nyumbani pole pole.
Pole pole.
Haya, hapa kuna mzee huyu anaitwa Maraga. Maraga, tunakuheshimu, ulikuja Tharaka na si mbaya kuja Tharaka. Kenya ni democratic, si ndio? Unapaswa kuja useme ile uko naye, lakini wacha tukuambie hivi. Saa hii serikali ni ya Samuel William Ruto wakiwa na Kithure Kindiki.
Na Kindiki.
Fire si fire. Fire. Ruto ni fire si fire. Fire. Kindiki ni fire si fire. Fire. Sasa Bwana Maraga, fanya hivi, kubali uingie katika serikali ya Samuel William Ruto.
Ruto.
Waende hii term ya 2027 wamalize, Kithure Kindiki achukue 2032 uwe deputy wa Kithure Kindiki.
Wake.
Sisi hatuna shida na wewe, bora ukikubali kuwaunga mkono 2032 Kindiki akiwa president na uwe deputy president kama utataka. Lakini ukiona ni vigumu, ndugu yangu, ng'ang'ana, lakini utakaa nje.
Nje.
Serikali ni ya Kithure Kindiki na Samuel Ruto.
Ruto.
Asanteni sana. Two term.
Noma si noma.
Noma sino?
Noma.
Kithure Samuel William Ruto 2
Tam.
Kithure nani? Kithure Kindiki 4.
Four Mbakse mbakse.
Asante.
Mbakse mbakse.
Bye.
Mbakse.
Okay. Na kanyanya kai nkwenda kucokeria Mwathani nkatho.
Okay. Kwa majina yangu naitwa Peter Mugao, AK nickname Kithung'uthungu. Mimi ni mkaaji wa hapa Mukothima. Niko katika bunge la mwananchi hapa Mukothima. Hii kikundi tumeunda ili tuwe tunasema mahitaji yetu kama Wanakenya au mostly Tharaka Nithi County. Mimi ningeomba kitu kimoja. Viongozi ambao tuko nao Mungu ametupea, tuwe viongozi ambao tunapendana. Kusema kweli, tuna kiongozi mmoja ambaye ni Mithika Linturi from Meru. Meru inamaanisha hivi, hata Tharaka Nithi County tuko Meru because we are nine clans, na tukiwa hivyo sote ni wa Meru. Sasa ningeomba Mithika Linturi, please, usidanganya watu kuwa Kindiki sio Meru.
Au usiseme kuwa Tharaka sio Wameru. Sote tumetoka mahali kunaitwa Egaironi, hapo ndipo tuliachania, lakini sote tumetoka Mboa na sisi ni watu mmoja, ni watoto wa mtu mmoja. We are nine clans na tunajua hivyo vizuri sana. Tungeomba ya kwamba uongee uko pande ya ODM, lakini ningeomba tu atupee pande ya ODM, lakini ningeomba tu atupee muda juu saa hii ndio tumechukua, ndio Kindiki amechukua uongozi, ampe muda tu, akubali tu amsupport for a moment, awe anamsupport badala ya kuingilia kabla hajaona kazi yake, na tunaona kazi yake ni nzuri kutoka hata wakati alikuwa Minister of Defense alisaidia Kenya kuwa na utulivu, na saa hii hata akiwa Deputy President tunaona ni mtu ambaye hana ubaguzi, ni mtu ambaye aongei mambo ya Tharaka Nithi kwenye ametoka peke yake, ni mtu ambaye anazunguka Kenya mzima. Tunaomba tu Oburu akubali watu support ODM, wa support UDA, wa support our president ambaye ni Ruto pamoja na our deputy ambaye ni Kindiki, at least waweze kuongoza nchi vizuri. Pia ningeomba watu wa Kenya wawe watu wa kushukuru Mungu. For now, mimi naona kuwa viongozi wanajaribu kuleta maendeleo. President pamoja na deputy wake naona wanajaribu, na pia hata 2027 mimi najua ndio watachukua. By the way, mimi nimekuwa nikiongea maneno for a long time na ninaona 2027 watachukua kiti kama vyenye niliwaambia. Kwa hivyo sasa Wakenya tuwe tunashukuru Mungu, tusiwe watu ambao wanapendelea vita. Vita sio kitu kizuri, juu vita itaharibu uchumi na itaharibu kila mwananchi. Obvious.
Kabisa. Yes, Mpuru Mtobore amemwambia vizuri, ulikuwa na wake wengi lakini hao wote wameenda. Sasa utawezaje kutuambia sisi Wameru tutaweza? Hakuna. Tumetangaza hakuna. Mimi ni Kasahoya, nimekwambia hivyo nilikuwa nimekodhima. Na nimesema hiyo kiti ni ya Deputy President Kithure Kindiki. Na hivyo tumesema na ni two term na atoki na akitoka hakuna kusema ni Kindiki ni mpaka four term, tumesema hivyo. Four term. 2027 apite kuwa naibu na 2032 tumpatie.
President.
Kitu kama tumpatie president. Yes. Alafu kuna huyu Maraga. Maraga ndugu yangu. Vizuri umekuja Tharaka. Na tumesema shukrani kwa kukuja. Sijawahi kuona tangu nimekuwa kijana mdogo nikisoma, sijawahi kuona, nilikuwa nakusoma kwa vitabu. Sasa hivi nimekuona live, umekuja Tharaka, tumeshukuru sana kwa kukuja kwako, lakini ndugu yangu hiyo ni salamu umeleta. Tumesikia ombi lako ya kwamba unataka kukua naibu wa rais 2032. Ongea na Kindiki, mushikiane vizuri, akuangalie maneno yako, kama atakukubali muingie na yeye ukiwa naibu wa rais, hatukatai, lakini sasa hivi tumetangaza ni two term. Tharaka Nithi tumesema ni two term. Asante sana.
Spika, kwa majina naitwa David Dio. Mimi ni mmoja wa mbunge ya mwananchi wa Mukothima. Fire si fire. Fire. Noma si noma. Noma. Bweze, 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 bweze. Sasa wananchi niwashukuru sana sababu mmekuja hapa kuongea mambo ya kisiasa, na niko na jambo moja ya kwamba.